Mama Onyango, hatuwezi ishi hivyo kwa hii nyumba.
Hatuwezi ishi aje ya Baba Onyango?
Kwa hii nyumba lazima tuishi kama watu wanajua finance management. Unaandika mfanyikazi na tuko kwa hii nyumba watu watatu. Watu watatu sasa hiyo mfanyikazi anakuja kufanya kazi ya aina gani? Kitu ya pili, unaandika mfanyikazi na mimi kwenyu nimeenda kulipa mahari hata kama zilikuwa ng'ombe mbili. Wewe ni bibi yangu, inafaa ufanye hizi kazi zote. Mtoto wetu unataka alelewe na housemaid. Hiyo ni tabia gani? Mtoto ataishi aje, atagrow aje akijua atajua tabia za housemaid sio tabia zako kama mama yake.
Ne Baba Onyango, mimi sijaleta housemaid kwa ubaya. Nimeleta housemaid kwa sababu sisi wote tunasinda kazi 24/7. Yawa vyombo tunarudi vyombo ni chafu. Onyango tunarudi Onyango amemwaga uji. Sasa si akuje tu atusaidie ama nimefanya makosa gani?
Oh, umefanya makosa. Hiyo ni kuharibu pesa. Hiyo kazi umepata juzi, hiyo kazi kidogo ndio unakuja unaandika housemaid. Hata kama pesa ingekuwa kwa wingi, tushughulikie mimi na mtoto yako kama bibi ya nyumba.
Ne, Baba Onyango, Baba Onyango.
Hakuna, hakuna, hakuna. Huyo msichana lazima aende.
Si ni sawa basi.
Huyo msichana lazima aende. Huwezi kuwa unaniambia sijui ati unaharibu pesa.
Si ni sawa. Si ni sawa msichana.
Msichana achukua nini yako uende.
Chukua uende. Asante sana kwa kuja.
Nini uende. Rudi kidogo, kuna makosa imefanyika kidogo. Kaa chini.
Msichana, asante sana kwa kuja. Mimi nimeshukuru sana kwa wakati wako. Hatukuhitaji kwa sasa. Next time. Asante.
Mama Onyango umuhitaji aje?
Ne, Baba Onyango, wacha kunipatia confusion.
Ngoja wewe msichana, ngoja kidogo.
Unajua siwezi imagine as your house, you as your wife unanigombanisha mbele seriously.
Mama Onyango, tuliza presa.
Kwani uniheshimu?
Hizo zile ng'ombe Mama Onyango, zile ng'ombe nililipa kwenyu zilikuwa mbili.
Pesa gani? Si umesema umtaki? Si umesema utaki mfanyikazi?
Hiyo mahari ni kidogo sana mimi kukufanyisa kazi mingi kwa nyumba, ati ulee mtoto, upanguse, uose nyumba, uose vyombo na huko kazi pia mchana.
Nitafanya. Nitafanya.
Kweli Mama Onyango, mimi watu wa kwenyu waseme na kutesa, watu wa kwenyu msichana.
Ne, asante kwa kuja. Sawa, asante. Ne, Baba Onyango. Baba Onyango, si umesema utaki mtu akutusaidia kufanya kazi?
Watu wa kwenyu waseme mimi, watu wa kwenyu waseme na kutesa na nilipa mahari nikachukua msichana kwa amani. Kweli Mama Onyango, wacha kuja madam, unajua Mama Onyango sio
Ne, Baba Onyango, Baba Onyango, respect kidogo. Wacha nikae housewife, nitafanya hizo kazi zote.
sija ku disrespect.
Hata kazi siendi.
Wacha afanye atusaidie.
Siendi kazi.
Mama Onyango, wacha atusaidie.
Siendi.
Wewe msichana sasa Mama Onyango, wacha hii msichana isaidie sisi kazi.